Tuanzie kwanza hapa. Tumekiona kikosi cha Simba, tunaweza sasa tukatoa comment ni kikosi cha namna gani. Tuanzie kwanza na kikosi cha Simba. Mchezo ule dhidi ya Gor Mahia ulikuwa ni mchezo wa aina gani, lakini kwako nyota wapya ambao wameingia kikosini walikuwa ni nyota wa namna gani? Tunaweza tukatoa comment sasa.
Ni nyota wazuri of course. Kwa kikosi nilichokiona binafsi ni timu imekamilika. Tukasema timu ya Simba imekamilika. Sasa kama kutakuja na kuwa na excuse ambazo si za msingi sana, basi hapo wana Simba wana haki ya kulaumu kutoka kwenye kujenga timu kwenda kushinda mataji. Kwa nini nasema hivyo? Hii timu golini kulikuwa na Kamara, ameletewa Tanzania Wani Yakubu, si ndio?
Of course, sahihi.
Namba 2 amebaki Kapombe, lakini kina Duchu wapo. Kapombe una uhakika wa kumpata msimu mzima. Ameondoka Mohamed Hussein, umeona na Mligo. Na kutajia kikosi cha pili ambacho nacho kina ubora huu ambacho kimeingia.
Of course.
Katikati ameingia Rushan The Rock ambaye anakaa katikati, lakini ameingia Nangu.
The law. Of course. Of course.
Hao ni mabeki wakati kuja kuongeza nguvu kwa Hamza pamoja na Karabu. Kwa Kagoma Keita yupo, Conte yupo. Eneo la 8 na namba 6.
Sahihi.
Juu yao Neo Maema yupo, lakini winga Bajaberi ambaye pia anaweza akacheza katikati na Neo Maema anaweza akacheza pembeni, wapo kwenye nafasi hizo. Lakini hapo hapo kuna Morris Abraham yupo na yeye ameingia. Juu pale Mkwara amebaki, lakini kuna ingizo la Soa pamoja na Mwalimu. Hiyo ni timu mpya ambayo hata ukiamua upange yenyewe inaweza ikashindania ubingwa.
Of course.
Ukijumlisha kina Elie Mpanzu, kina Kibu Dennis, kina Jean Charles Ahoua, Kagoma, Hamza huku nyuma, Karabu, golini Kamara. Kwa nini usichukue ubingwa? Yaani kama msimu uliopita ulikosa ubingwa siku ya mwisho na umefanya haya maboresho, una haja gani ya kukosa ubingwa? Binafsi nitashangaa. Kwa hiki kikosi ambacho kimeongezeka na kina ubora huo, karibu kila nafasi ina wachezaji wawili kwenye timu wenye uwezo sawa. Unajua kuna kuwa na wachezaji wawili kwenye nafasi, lakini gap lao ni kubwa. Lakini kwa hivi sasa tunavyozungumza, Simba ina wachezaji wawili wawili kwenye kila nafasi wenye uwezo unaofanana.
Unaofanana.
Maanake kama hili kundi la kwanza lilikupush mpaka siku ya mwisho kushindania ubingwa, umeongeza kundi jingine lenye uwezo sawa au zaidi na hawa waliokuwepo, una haki ya kuchukua ubingwa. Usipochukua, maswali ya kujibu ni mengi mno.
Albogasti, tuangalie baadhi ya nyota wapya sasa.
Yeah.
Kwako binafsi mchezaji gani amekufurahisha? Kabla mimi sijaanza kumtaja, yani kukudirect, mchezaji gani amekufurahisha zaidi nyota wapya, afu tutajie kwa sababu gani?
Binafsi super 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 ni Nabi Kamara.
Eh?
Ni Nabi Kamara. Nabi Kamara yawezekana hajaonesha performance hiyo, lakini kuna vitu huwa naviangalia. Mimi ni kwa Ulaya ni shabiki wa Barcelona. Na Barcelona kinachoanza ni kipaji na akili ya mpira. Yaani pale Barcelona huwezi ukatumia nguvu. Utaondolewa tu, hata msimu hauwezi kumaliza.
Of course.
Kinachoanza ni akili na kipaji. Na ndio maana ni timu iliyochukua Ballon d'Or nyingi zaidi kwa sababu ya huo mfumo. Sasa kwa Simba nimeona ya Nabi Kamara ndio mchezaji ambaye anavyo receive mpira una enjoy, akili yake inachomwambia afanye na huo mpira alioupokea vizuri nifanye. Turning anazofanya ni za kifootball, ni mchezaji kweli kweli. Nilivyotazama hivyo vitu ni mchezaji kweli kweli.
Sahihi.
Yaani akili anayo, movement nzuri, kipaji anacho. Ukivijumuisha hivyo vinakwenda kutoa msaada mkubwa hususan kwenye yale maswali ambayo aliyaacha Clatous Chota Chama. Mchezaji mnyumbulifu, mchezaji mbunifu, atakayekomandi timu, atatawanya mpira kwenye maeneo sahihi kwa wakati sahihi. Naona Simba itanufaika na Nabi Kamara.
Kwa hiyo Nabi Kamara na vitu vitu vya Chama kwa namna moja ama nyingine.
Yes, yawezekana kwa sababu Chama ni juu sana, Chama ni namba 10 kwenda mwisho.
Of course.
Nabi Kamara anaanzia hapa kwenye 8 kwenda juu.
Kwenye 8 kwenda juu, of course.
Lakini pia ana uwezo hata wa kucheza chini kama 6, japo sio eneo lake sana. Inawezekana wakapishana kwenye product ya mwisho sana, kwamba Chama unamuona bora sana kwenye box, lakini kwenye division ya mipira sasa timu inao mpira kutokea chini ugawanyike ufike vizuri juu, Nabi Kamara ana huo uchama.
Ana huo?
Uchama.
Kwa Nabi Kamara na uchama ndani yake.
Yani kwenye eneo lake hilo, ukiacha eneo la namba 10 kwenda mwisho la Chama, anaufanya uchama kwenye eneo la chini.
Kwa ni wazi Simba imepata mtu sahihi.
Simba imepata mtu sahihi.
Mchezaji mwingine?
Mchezaji mwingine ambaye ni mtu sahihi, Yakubu golini, ni mtu sahihi kwa challenge ya kumpa Kamara. Umepata mtu sahihi, sio wa kukaa benchi kama kina Abeli, kama ilivyo kina Salim. Ni mchezaji tayari wa kucheza, manake ni eneo ambalo umepata mtu sahihi.
Of course.
Kuna kipindi Kamara alikuwa analazimika kucheza na chechemea. Kwa hivyo sasa uhitaji hilo, akichechemea ita mtu kwenye benchi, Yakubu yupo anacheza. Ni mtu sahihi. Lakini kwenye eneo la ulinzi ukomavu mkubwa umeonyeshwa na The Rock jana.
Of course.
Rushaini ni mchezaji ambaye anaonesha kwamba pale ambapo timu itakuwa inataka kumiliki mpira, timu itakapokuwa kwenye pressure, nitatoa majibu ya maswali ya wapinzani kwetu kwenye eneo la ulinzi na nitauanzisha mpira kwa utulivu mkubwa ili tukatumie kama ni counter. Baada ya wao kutushambulia, mimi nikiwa na mali sitaianzisha kwa papara, nitampa mtu sahihi ili tuweze tukacheze na kuweza kutumia kama ni counter attack. Nimemuona na kaliba hiyo, kwa hiyo ni bonge moja la beki. Yes. Mchezaji mwingine fantastic ni Neo Maema. Neo Maema yawezekana kwa sababu amefeli Mamelodi. Mimi nasema amefeli. Unajua kuna watu wanasifia kwamba Mamelodi aliwaka, amefeli Mamelodi.
Of course.
Na mchezaji kufeli Mamelodi kuna fakta nyingi. Ni kwa sababu Mamelodi daraja lake ni kubwa mno. A class ya Mamelodi kuipata Afrika sio rahisi. Kwa hiyo inawezekana ukaipata B ama C class ya Mamelodi ambayo kwako itakuja kuwa A class, na utauona ubora huo kwa sababu ya daraja hilo.
Of course.
Na ndio maana hata pale tulipokuwa na daraja A kwa sisi ambao kama kina Louis Mixon Tanzania tulikuwa nao kama daraja A, alikuwa ametoka kukosa nafasi Mamelodi.
Of course.
Alivyojitanabaisha kama daraja A Tanzania, akaenda kukosa nafasi Al Ahly. Umeona?
Sawa.
Kwa hiyo B class ya Al Ahly, C class ya Al Ahly kwetu ni A plus. Kwa hiyo A class ya Neo Maema ndani ya Simba inakwenda kuwa na msaada kwenye eneo la majibu pale ambapo mwalimu amekosa majibu. Jana alipiga shuti moja ambalo mtu ulikuwa hutarajii katika eneo lile. Hayo ndo huwa maamuzi kwenye mechi kubwa ulikuwa wanakosa Simba, ambayo yawezekana namfananisha na mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Lali Bwalya.
Yanatakiwa Simba. Ah, yani leo
Lali Bwalya kwenye Simba ya moto hakuwahi kuwa na nafasi ya uhakika. Alikuwa anatokea benchi mara nyingi, kama mtakuwa mnakumbuka watu wa mpira.
Sawa.
Alikuwa anatokea benchi, lakini alikuwa akiingia impact yake inakuwa ya moja kwa moja. Nakumbuka kuna mechi moja ilikuwa ya Nkana kama sikosei, ama ya Platinum. Aliingia akaenda kufanya vitu balaa kweli kweli. Kwa hiyo unahitaji watu hao.
Sawa.
Yawezekana Neo Maema mimi sipendekezi kuwa first 11, ila kwa sababu ya akili yake na uzoefu wake wa kucheza Mamelodi, ni mchezaji ambaye akishaisoma mechi, waliopo ndani wamekwama, mwalimu kamuintroduce, atakuwa na majibu mengi mazuri sana kwa Simba ambayo msimu uliopita ilikuwa inakosa watu kama hao kwenye benchi.
Sahihi. Kwa hiyo
Yes, kwa hiyo Neo Maema naye namuona ni mchezaji mwenye maamuzi binafsi mazuri ndani ya timu pale ambapo dakika 90 zinahitaji majibu ya mchezaji mmoja mmoja na sio corrective mbinu ya mwalimu.
Anthony Mligo umemsahau.
Hao wazao nataka niwataje kwa uspecial wao.
Ah.
Ndio maana nilianza na hawa wageni ambao pressure yao ni kubwa zaidi.
Kubwa.
Yes. Anthony Mligo amejihakikishia nafasi.
Tayari.
Bahati nzuri Mohamed Hussein hayupo. Kwa vyovyote vile Anthony Mligo anakwenda kupata nafasi. Kupata kwake nafasi, nilichopenda kwenye mchezo wa jana, ameonesha kwamba mpira kwake ni kitu cha maisha.
Anthony Mligo?
Ameonesha mpira kwake ni kitu cha maisha, ana enjoy kufanya kazi ya football. Maana yake nini? Matendo yake yote yatakuwa yanakuwa bora kila siku kwa sababu hana hofu na mpira, ana enjoy. Ana enjoy movement za kwenda na kurudi. Ana enjoy kuwa na matendo sahihi. Vitu vidogo tu vya kiuzoefu na kucheza kwenye daraja kubwa kama la Simba Sports Club ambao yawezekana vikamchukua miezi miwili mpaka mitatu. Baada ya hapo Simba anakwenda kunufaika misimu mingi na eneo la fullback ya kushoto. Anthony Mligo super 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 fullback ya kushoto.
Morris Abraham kijana, dakika chache alizoingia vipi?
Majibu yale niliyokuwa nayasema sasa, msimu uliopita ilikuwa Fadlu kuna muda mechi imeumana. Kwenye benchi akigeuka alikuwa anapata tabu sana. Lakini imagine kwa dakika chache alizozifanya Abraham Morris, mwalimu, unapata majibu ya benchi lako.
Morris.
Leo unacheza na Fountain Gate 1-1 dakika ya 60. Umetoka kucheza mechi mfululizo labda za Champions League.
Of course.
Kuna fatiki unaiona kabisa, Elie Mpanzu amefika mwisho wa kunipa leo.
Kachoka. Kibu Dennis.
Kibu Dennis amefika mwisho wa kunipa leo.
Benchi una nani?
Awa amefika mwisho wa kunipa leo. Ukimnyanyua Morris Abraham Anayo majibu hayo, na ndio pale utakaposhinda ubingwa. Yaani unashinda ubingwa kwa namna hiyo kwamba pale ambapo mbinu ya mwalimu itakuwa imeshindikana, pale ambapo wachezaji wako namba 1 kwenye first 11 watakuwa wamekosa majibu, yule anayeingia awe na majibu baada ya kusoma mchezo. Morris Abraham super na yeye kwenye eneo hilo.
Sahihi. Tuangalie sasa kiujumla. Wengi wamesema hii mechi dhidi ya Gor Mahia si sehemu sahihi ya kuwapima Simba. Wengi wanaisubiria mechi ya tarehe 16.
Yes.
Ni kweli mechi ya tarehe 16 ndio itatupa majibu sahihi?
Ni kipimo. Yanga kwa Simba ni kipimo. Simba kwa Yanga ni kipimo. Hii ni mechi ya wao wanakwenda kupimana kuelekea msimu mpya wote wawili. Gor Mahia sio timu ya daraja la Simba tena kwa hivi sasa, wala Yanga. Sio daraja la Simba na Yanga Gor Mahia, wala Bandari, wala timu nyingine yoyote ya ukanda wa Afrika Mashariki sio daraja la kipimo kwa Simba na Yanga. Kipimo ni wao wenyewe. Yani Simba na Yanga wanapokutana ni kipimo halisi cha wao wenyewe kwamba oya mwanangu, msimu huu nasubiri tena, au mwanangu, msimu huu nimekuja kukunyang'anya ulivyo navyo.
Kwa kweli ulivyoangalia unaonaje kwenye hizo kauli kwamba anasubiri ama anamnyang'anya?
Nilivyoangalia, ukizungumza mpira, ukazungumza football, Yanga tayari yuko pale, si ndio? Kwa sababu yeye yuko pale, nafasi ya kwanza unampa yeye. Anayekuja sasa kutokea nyuma, siku hizi kuna msemo wanasema mzuri sana akitokea pembeni. Hii Simba niliyoiona jana itakuwa nzuri sana ikitokea pembeni.
Naomba urudie kauli alafu nipe sababu kwamba
Hii Simba niliyoiona, Yanga si yuko pale? Yeye ni namba 1, ngao msimu uliopita amechukua, ubingwa wa ligi amechukua, lakini Confederation amechukua pia. Yuko pale tayari. Simba ndo anakuja kutokea pembeni. Ni hatari sana hii Simba inayokuja kutokea pembeni dhidi ya Yanga ambaye yuko pale. Sio utakuwa umenielewa?
Kwa hiyo kiujumla tuweke kauli sahihi kwamba Simba ya msimu huu
Simba ya msimu huu ni hatari mno kwa Yanga ambaye yuko pale. Yanga ondoe mazoea.
Yanga
Ondoe mazoea. Yaani yale mazoea ya kwamba Simba mnyonge, Simba wa kawaida, Simba hana watu. Hii Simba ni ya kuondolea mazoea hayo kwa Yanga. Yaani Yanga wasipojipanga vizuri, na nimeshatoa tahadhari mara nyingi, tumeongea sana na wewe kwamba hii Yanga haina Aucho, haina uti wa mgongo.
Of course.
Yawezekana individual una Pacome, una Maxi, una Mzize, una watu fulani, lakini huna Aucho uti wa mgongo, huna Aziz Ki ambaye alizungukwa na timu na wachezaji wakawa na mheshimu, na makoch na wapinzani wachezaji pamoja na marefali na watu wengine wakawa na mheshimu kwenye dakika 90. Huna tena watu hao wawili ambao ni muhimu kwenye timu yako. Leo ukimleta Conte anaweza akapata kadi nyekundu ambayo Aucho asingepewa. Kuna incidents nyingi Aucho alikuwa anapata, anastahili red card, lakini kutokana na refari anavyomfahamu kimazingira anapata njano, ama anamvumilia tukio la kwanza, la pili anakuja kumpa njano tukio la tatu. Huwa tunaona kwa wachezaji kama hao. Lakini leo nani yupo akikosea atavumiliwa? Hiyo waga ni factor kubwa sana kwenye mpira wa miguu, na ndio maana kuna muda sasa watu wanaweza kaibuka wakasema timu fulani inapendelewa, kumbe ni ule ukubwa wa mchezaji unamfanya mwamuzi ampe nafasi ya ziada baada ya kukosea.
Kwa hiyo Yanga msimu ujao wamekosa ukubwa wa wachezaji fulani.
Yes, Aziz Ki watamiss, Aucho watamiss kwa sababu ndio ilikuwa uti wa mgongo. Ila Simba sasa wamebaki na wachezaji wao ambao walikuwa wazuri msimu uliopita, kasoro Ateba ambaye goli 13 hazitakuwepo, lakini kuna goli 13 zimeingia za Jonathan Sowah. Unanielewa? Yaani mchezaji aliyekuwa na impact msimu uliopita Simba ambaye ameondoka ni mshambuliaji Ateba. Lakini goli zake hizo 13 zimekuja nusu msimu na Jonathan Sowah yupo Simba. Maana yake hakuna gap hapo.
Sahihi.
Nyuma ameondoka Shemalon na Mohamed Hussein. Shemaloni aliwagharimu Simba kwenye makosa mengi msimu uliopita, inawezekana amewakosti sana.
Baadhi ya mechi.
Hayupo tena, ameongezeka mtu kama Nangu, ameongezeka mtu kama The Rock. Ni watu ambao wanakwenda kuziba hiyo nafasi. Kwa Mohamed Hussein tutaweka doubt, lakini Mligo ameonyesha kitu anaweza akaimprove, lakini pia kuna watu wengi ambao wanaweza kacheza eneo hilo kwenye eneo la ulinzi.
Kitu.
Kina Nangu anaweza akacheza, The Rock mwenyewe anaweza akacheza, inategemea na mwalimu ameamka na mfumo gani kwa siku hiyo ameamua aende nao. Kwa maingizo hayo unaiona Simba ikimatch gap la Yanga na kwenda kuwa challenge Yanga, na kama Yanga hawatakuwa wameongeza ubora watakuwa pale pale. Wakishindwa kuongeza ubora hata theluthi, Simba atamachi nao na atakwenda kuongeza yeye ubora.
Bana, tumezungumza kwa upana sana kwenye hilo, tumalizie na hili. Tamasha kiujumla, matukio ambayo yalikuwa yameendelea, kwako limekuwa ni tamasha la namna gani?
Simba huwezi kuidiscuss kwenye matamasha ukamaliza kwa sababu hakuna mfano, ni wao wenyewe.
Eh?
Yaani mfano utatolea Simba Day iliyopita kwamba Simba wameizidi Simba Day ya kwao. Msimu uliopita nadhani sold out ilikuwa asubuhi ama siku moja.
Siku moja kabla.
Ilikuwa siku moja kabla. Msimu huu siku mbili kabla. Yaani hapo wanashindana wenyewe, umeelewa ninavyozungumzia?
Ah.
Yaani kwamba hakuna mfano. Yaani kama wamefanya vizuri, wamefanya vizuri kulingana na wao kwa mara wao.
Wenyewe.
Yaani unawazidisha na wao kwa wao.
Msimu uliopita na msimu ambao
Ni wao wenyewe, hakuna wa kuwashindanisha. Kwa sababu gani? Simba kwenye matukio ni timu ambayo nahisi ilianzishwa kwa ajili hiyo.
Simba.
Kwenye matukio makubwa nadhani walianzishwa kwa staili hiyo, na washaivaa, ipo damuni na wanajua namna ya kuitekeleza. Yaani pale linapotakiwa jambo kubwa lifanyike, wao huwa wanalifanya kwa mfano, then wengine wataiga. Kuanzia Simba Day, nikikurudisha nyuma zaidi mwaka 2003, Simba ndio ilikuwa timu ya kwanza ukanda wa Afrika Mashariki kumtoa bingwa mtetezi kwenye michuano ya ligi ya mabingwa, Zamalek.
Of course.
Anatoka kwake Cairo. Hiyo ni Simba kwa mara ya kwanza, unaelewa wao. Simba ndo timu ambayo inashikilia rekodi ya kutoa kichapo kikubwa zaidi kwenye ligi ya mabingwa Afrika group stage, goli 7 dhidi ya Horoya.
Ya Horoya, of course.
Hiyo ndo ushindi mkubwa zaidi unyumaji. Hayo ndo mambo makubwa ambayo wamezoea kufanya. Records za robo finali ukanda huu wa Afrika Mashariki wao ndo wana nyingi zaidi kuliko timu nyingine yoyote ile ndani ya Tanzania. Lakini pia ndo timu ambayo inashikilia comeback kubwa zaidi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Walipata Zambia dhidi ya, alielezea juzi mzee wangu Tido. Unaelewa? Kwa hiyo matukio makubwa Simba utawasifia, utachoka.
Ah, ndio kawaida yao.
Naibu waziri wa sanaa Mwana FA, kuna mstari kwenye moja ya ngoma yake anasema usinipigie makofi utachoka mikono.
Ah.
Hao ndo Simba. Jana tamasha lilikuwa very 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 fantastic. Yaani wameshindanisha uwezo wao wa mwaka jana, wakaamua wafanye mara 100 yake na kila kitu kilitiki. Kongole kwa Mbosso, aliongeza chachu sana ya namna ubunifu alivyofanya mpaka performance yake ilikuwa outstanding. Lakini kongole kwa mashabiki ambao saa 4 asubuhi wanapigana getini baada ya milango kufunguliwa, saa 6 wakaufunga uwanja wakamaliza, hakuna pa kupumlia mpaka saa 3 usiku.
Kuingia uwanjani. Yanga.
Wako na energy, wako na vibe, hawajaacha viti wazi. Mechi imeisha, wameagwa, ndo wanatoka uwanjani. Unaelewa hiyo? Kuna kuanzia saa 4 asubuhi kuna yule ambaye angesikia njaa.
Watu wana uchovu.
Tunajua miundombinu yetu ya uwanja bado haijaruhusu sana kuwa na vyakula vya kutosha. Kuna wale ambao wangesikia uchovu, wangeondoka, lakini wameondoka taa zikiwa zinazimwa.
Na umefukuzwa kabisa uwanjani.
Hiyo ni ishara ya yes, unanielewa sana nachomaanisha kwamba kila kitu kilikuwa 100% perfect.
Yanga na kwenye hili shida nini kwako binafsi? Kwa sababu mara kadhaa tunaonaga Yanga mara mashabiki GSM tiketi zipo bure, viingilio vilifika hadi 1000 kama sio 2000 baadhi ya mechi AlboGuss.
Yeah.
Shida ya Yanga ni nini kwenye hili?
Na Yanga wana rekodi ya bure.
Eh? Yeah.
Walishawahi kuingiza watu bure Mwanza dhidi ya TP Mazembe ya moto, wakaingiza watu bure. Dhidi ya Mamelodi, mechi kubwa kabisa Afrika, wakaingiza bure watu.
Bure. Kuna fainali ile.
Yes, kuna fainali. Kwa hiyo ukirudi kihistoria, Yanga ni timu ya watu maskini.
Ya, naomba tuliweke sawa ili kwamba ukirudi
Kihistoria sasa nikikurudisha vizuri, Yanga ni ya watu maskini. Yaani ilianzishwa na watu wa harakati harakati, tuungane, tuunganishe nguvu, twende pamoja. Simba bahati nzuri inakuja kuanzishwa na madoni. Yaani watu ambao wao hawatozungumza shida, watatibu changamoto na matatizo ambayo nadhani waliyaona matatizo ndani ya Yanga.
Tatizo.
Wao walipotoka wakaja na solution kwamba tutatibu matatizo yetu bila kukusanyana. Na ndio maana Simba huwa haihitaji bakuli, huwa inahitaji mtu mmoja kutoa pesa jambo lifanyikiwe.
Unaiona Yanga ikienda kwa piki Simba kesho?
Niona tiketi zimegawiwa.
Eh?
Watu wametoa damu, tiketi zikagawiwa kwa namna hiyo, kwa vyovyote vile, kwa sababu Simba katangulia, Yanga watafanya kila wafanyao, kama ni kujaza uwanja wajaze. Kwa wana nafasi yani,
Tukiachana na kujaza uwanja, utofauti sasa unauona?
au tofauti ni ngumu.
Eh?
Kwa nilichokiona jana, utofauti ni ngumu.
Eh. Waone.
Itakuwa ni mle mle. Vitatofautiana vitu vidogo, labda namna ya kutambulisha wachezaji, ratiba, flow, vitu kama hivyo. Lakini performance, Zuchu na mheshimu ni msanii mzuri.
Lakini
Kwa alichokifanya Mbosso, yawezekana ukiiga kunya kwa tembo utapasuka msamba.
Ukiwa unamaanisha nini?
Mbosso kafanya kitu kikubwa, kukimatch ndani ya siku mbili, hata kama ulikuwa na plani yako sio rahisi.
Yani kwamba Zuchu leo hii akae.
Akae aweze kumatch ama kukizidi kile, inatokea, ila Ni changamoto naiona dakika 60 za performance. Tuache yale maandalizi ya nyuma ya pazia ambayo ilikuwa outstanding sana, namna interest alivyofanya ya kuingia na yale magari. Tuzungumzie dakika 60 za performance, alivyopangilia ngoma zake, ambavyo hakuwachosha mashabiki kwa tuimbe wote hizo turuke.
Za performance. Sijui turuke.
Nyie mabosi zangu mmeniajiri leo, nimekuja kuwaimbia, niko na timu yangu nimeilipa hii, tuje tucheze mfurahi.
Tu enjoy.
Wakacheza madansa vizuri, akawaimbia mashabiki dakika 60 nani stop, kitu kukimachi hicho. Kwa ninavyojua performance za wasanii wetu za kimazoea, mara nyingi huwa ni kuikatakata ngoma, unaimba kiitikio, unaiacha, unaimba kiitikio, zile zinazoamsha amsha, unawaaga kwa elini. Kubadilisha plani leo ukafanya rieso ukafanikiwa kwenye hilo sio kitu rahisi.
Bana Albogasti, tuweke nukta kwa leo. Natumai tumezungumza mengi sana. Baada ya hapo sasa tutakuja kuchukua uchambuzi kuelekea dabi ya Kariakoo, maana ndio kituo kinachofuata.
Yes, tutaiangalia dabi ya Kariakoo na maingizo mapya ambayo yamekuja. Nategemea kuona bahati nzuri kuna mwalimu mpya upande wa Yanga na huku pia mwalimu yupo amedumu, lakini ana wachezaji wengi wameingia kwenye kikosi na wanatishia nafasi za waliokuwepo.
Na huku pia.
Kwa hiyo tutaona mengi nadhani kuelekea tarehe 16 tutazungumza, na baadaye naamini tutazungumza, kuna vitu vingi tutakuwa tumeviona hapo na kuna watu wataanza kuweka sura zao uvunguni.
Bana, shukrani sana.
Pamoja sana.